Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo aliweza kutupatia fedha kutoka, tunazita fedha kutoka IMF, na tayari tuna maelekezo mahususi kuona kwamba tarehe 15 Disemba angalau tunamalizia majengo hayo. Kwa hiyo mimi nimepita kujiridhisha na kubwa kuona mpango wa wilaya kuweza kufikia deadline hiyo ambayo tunayo. Tulikuwa na changamoto hapa mwanzo, inafahamika kwa suppliers wa baadhi ya bidhaa ikiwemo simenti, na ilifanya ucheleweshaji kidogo wa kuanza, lakini wiki iliyopita Ilemela walitumia wiki 6 kumaliza vyumba vya madarasa. Wamenikabidhi darasa likiwa limekamilika, rangi, vigae, madawati ndani, kila kitu. Kwa hiyo inaonekana ni possible hii mission kumaliza ndani ya wiki 6.
Hela hii ni ngumu sana hii, sio ya kucheza cheza kidogo, ya kusema na kupiga tip tip za kokoto hivi. Tutazikokotoa hii floor tunaitoboa. Point mbili
8 7.
8.
Ndio.
Huo ndio ujazo wa cement peke yake, sawa?
Ndio.
0.6. Zidisha tupate ujazo wa mchanga
0.86.
0.86. Vijana mngewapa hata 10,000 au 15 akina mama, wewe nijazie chumba hiki 15, wewe nijazie hiki 15, napata change ya kutosha. Naelewana? Kwa sababu kifusi cha shilingi 55,000 akijaa cha pili 55 55, akina mama angeambia kuna 50 hapo, wangefunga soko, mama wakahamia hapa. Piga ndoo za kutosha tu, kila wakipiga ndoo ni hela inaingia. Siku tatu level yote imekaa pamoja. Udongo upo karibu jirani ambao unafaa. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuweka uelewa pamoja kwenye maeneo haya. Kwa 65 na 70 tutacheza pale kwenye vipimo kujua tofali zilizojengea. Kwa hiyo nimetaka tuwe na uelewa mmoja kwamba tunalikagua hili jengo. Ndio maana mimi sihitaji ripoti ya mapato na matumizi. Mimi naenda na vipimo vyangu. Nikimaliza kipimo najua tofali zangu ni ngapi, mchanga, simenti, vyovyote vile na uimara wa jengo. Tumeelewana viongozi? Kwa hiyo kikubwa ni hayo, tumekuja tujiridhishe na kuelezana namna nzuri ya ukaguzi wa majengo haya.
Kwanza ningependa kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa, kwa kuwa tulikuwa na uhaba wa madarasa. Sasa tukiongea kwamba CBG form 5 na form 6 pia. Tunatumaini tukija mwakani madarasa yatakuwa hapo tayari kwa ajili ya kuanza kusoma, kupambana kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye.
Kwa mfano hivi mimi hapa nachukua EGM, kwa inamaanisha kwamba naweza pia kuwa mwanauchumi bora na hata pia kuweza kusaidia nchi yetu katika uchumi na hata pia kuongeza uchumi wa nchi yetu. Nashukuru sana, maana pia sisi katika rika letu sisi hapa tutakuja kuwa viongozi wa baadaye, tutakuja kuwa kujenga Tanzania baadaye ambayo yeye anaitamani katika uongozi wake. Tunashukuru sana, tunampenda sana.